Hello, mambo vipi? Jina langu naitwa T Fan Habib aka Philosopher T Fan. Hii ni Msasa Update, ambapo kwenye Msasa Updates bana kuna kisanga kimoja kizito sana, ambapo hapa kuna misunderstanding kati ya Wakazi pamoja na WCB Label, ambapo hapa bana kuna mastori mawili matatu, what happening kati yao, nini kinaendelea, maana ni vuguvugu zito sana. Tunaanza na Wakazi. Kwa nini misunderstanding inatokea? Wakazi bana, mnamo mwaka huu mwezi wa pili mwishoni, Diamond Platnumz pale aka Simba alitoa video yake moja inaitwa Gidi. Katika hiyo video ya Gidi bana, ndo mlolongo mzima ulitokea kati ya Mondi pamoja na Wakazi. Kwenye Gidi pale, kitu ambacho kimeleta mlolongo mkubwa au misunderstanding ni pale Wakazi alikosoa kipande ambacho kilionyesha bendera ambayo inaitwa Confederate flag, ambayo hiyo inasemekana au inajulikana ni bendera ya kibaguzi. Aha, tukiachana na Gidi bana ambayo ilizua mlolongo mrefu wa misunderstanding kati ya Wakazi na Diamond Platnumz. Section nyingine ambayo imezua misunderstanding ni kwamba the whole week ni kuwa Diamond Platnumz alikuwa na amsha amsha promotion ya kuitangaza EP yake ambayo inajulikana kwa jina la First of All #4, ambayo hiyo bana EP ilizua trending nyingi mtandaoni, na pia ndani ya hii wiki kulikuwa na mahojiano ya Diamond Platnumz katika kituo chake cha Wasafi FM, na katika mahojiano hayo bana kuna vitu ambavyo Mondi kaongea pia Wakazi akaja akavifanyaje akaviletea mzozo. Kwa mujibu wa Diamond Platnumz aka Simba, yeye ni anajiona yupo katika top 3 ya best artist in Africa. Sawa. Sasa hiyo statement aloisema ikaja ikazua misunderstanding kati yake yeye na Wakazi. Wakazi akapinga. Ukisema kuwa Diamond yupo katika best wale wanamuziki, Mondi hayupo, bali Mondi ni nani? Mondi ni popular, ni maarufu tu but not the best one. Kwa hiyo hiyo pia ikaja ikazua nini? Misunderstanding. Tukija kuachana na hiyo habari bana, huyu Wakazi nini alivyoongea yale pale mambo yakatokea mambo kibao, maneno kibao. Leo hii sasa bwana Wakazi huyu bana ametweet kitu kimoja ambacho kinaonyesha kuwa ni kama anatishiwa maisha yake kutokana na hiyo misunderstanding iliyokuwepo. Sawa, ametweet kitu hiko bana na kusema kuwa wanasema ukweli unauma. Hii imeuma sana, inaonyesha hadi napigiwa simu za vitisho. Akaeka pale question mark na akamalizia na emoji za kucheka. Kwa hiyo bana, kutokana na hiyo tweet ambayo Wakazi ameiweka hapo Twitter, ni anamaanisha kuwa anafanyaje, anatishiwa maisha au ameanza kutishiwa maisha kutokana na hizo misunderstanding ambazo zinatokea. Maana yeye ni mtu ambaye ameonekana ndani ya mwaka tangu uanze ni ana misunderstanding na WCB, huwa anakosoa, anafanyaje. Kwa hiyo waja bana, si unajua waja nao wakaja pale wale team WCB wakashusha comment nzito nzito kwa Wakazi. Kwa nini aiseme Wasafi nini? Kwa nini hivi? Kwa hiyo hivyo hapa bana, nataka nikusomee comments mbalimbali, baadhi tu ya mashabiki ambao wamecomment. Tukianza na comments ya kwanza bana hapa Twitter, watu ambao wame comment kuhusiana na Wakazi kusema hayo maneno kwa WCB. Huyu mtu anasema kwamba hivi bro, kazi yako ni ipi? Maana sijawahi ona ukifanya mziki, ila naona kazi yako ni kusubiri watu wafanye, wewe udis. Fanya wako tuone, achana na Bongo Flava, fanya hip hop yako tuone. Wakazi bana akaja alivyosoma comment ya huyu mjamaa, akaja akamjibu na akaandika kuwa hizi hapa album tatu zipo digital platform, unaweza kwenda sikiliza. Aha, ukiachana na hiyo bana ya huyu hapo shabiki, akaja kuna mtu pia akacomment akasema, Nasib juzi alisema wananiongelea ili wa trend, ile kauli sikuielewa, leo ndo Nimeielewa mzee, unapata tabu sana na maisha ya watu na upati tabu na maisha yako. Total nonsense. Huyu ni shabiki mwingine ambaye amempondea Wakazi kutokana na kauli zake hizo za kuidis WCB. Ukiachana na hiyo bana, comment nyingine ni hii hapa. Kuna mtu anasema fanya mambo yako brother, achana na maisha ya watu wengine, maana akakosea, ila ni ya watu wengine, won't help you anything, zaidi ni kujitengenezea chuki tu na watu wengine, which is bad. Dunia ya leo hakuna wasanii wanaoimba, yeye kasema wanaiomba, ila wanaoimba kama R. Kelly na Asha, au hii dunia ya akina Migos, Kodak, sio rap za akina Eminem, utagombana na watu bure. Hayo ni baadhi tu ya maoni ya mashabiki, ya watu wanaofuatilia mziki, watu wanaopenda mziki mzuri, wameyatoa kutokana na hizo mambo ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii kati ya Wakazi na WCB label. Kwa hiyo nakusihi tu ndugu mfuatiliaji wa burudani, au usisahau kusubscribe channel yetu ya Msasa ili uweze kupata mambo mbalimbali mazuri, the trending stories ambazo zinaendelea, ambazo zinahusisha Tanzania, East Africa, Africa and the whole world nini, ili upate mambo moto moto. Usisahau pia tupo katika mitandao mingine ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram kwa jina la Msasa Online, ambapo hapo bana ukitufollow pale utaweza pata mambo mbalimbali, ma trending stories, na ambayo hayo yani huwezi ukachoka kufuatilia. Na kusihi tu tufollow kule kwa more updates. Okay, tufollow kule kwa more updates, na nakukumbusha kuwa jina langu ni Tifan Habib aka Philosopher Tifan, au unaweza ukaniita msomi Mswahili nini. Ni hivyo tu, nawapenda. Chao.